Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema wamefurahishwa na uteuzi wa baraza jipya la mawaziri, hasa uwepo wa vijana wengi wenye uwezo, na wamelitaja kama baraza la kazi litakalokwenda sambamba na kasi ya Rais Dr. John Magufuli ya kuwaletea maendeleo wananchi. Mwanahabari wetu Darling Saidi amezunguka katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam kufahamu nini matarajio ya wananchi juu ya baraza hilo.
Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Elias John Kwandikwa. Wizara Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Kapteni mstaafu George Mkuchika. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa William Lukuvi.
Siku moja baada ya kutangazwa kwa baraza jipya la mawaziri na naibu mawaziri walioteuliwa na Rais Dr. John Magufuli, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameelezea hisia zao juu ya uteuzi huo.
Matarajio yangu mimi kuona katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ndugu Mheshimiwa John Pombe Magufuli na serikali yake nzima kateua mawaziri, mimi urais kwanza mmoja namuelewa, ni rais ambaye mwenye upeo, Mungu amempa upeo. Huyu Mungu ametupa kama zawadi, na ndio maana hawezi kuchagua kitu kibovu, anachagua watu wachapakazi. Matarajio yangu mimi makubwa kuona Tanzania inakuwa zaidi ya Amerika. Tanzania uchumi wako unakwenda kwa viwango vya juu zaidi.
Namshukuru sana Bwana Magufuli, rais wetu. Mimi nampa hongera sana. Mimi mwenyewe nimefurahi kwa uteuzi wake na kazi yake anayofanya vizuri zaidi.
Mheshimiwa Rais amefanya jambo la busara sana, kwanza kuweka mawaziri wengi vijana na kuona mapungufu gani mawaziri waliopita walikuwa nayo. Changamoto kubwa ni kwamba hawa mawaziri ambao wanaingia sasa hivi kwenye awamu ya tano nyingine wawe ni wepesi wa kutoa maamuzi, sio wakuwe wazito wazito na kufanya vitu vingi vinasimama kwa muda mrefu, saa nyingine mpaka kufanya Mheshimiwa Rais aingilie vitu ambavyo waziri alikuwa na uwezo wa kufanya kazi.
Na hapa wanatoa ushauri kwa mawaziri hao pamoja na wananchi.
Tuna jukumu la kuunga mkono serikali yetu, lakini kuunga mkono mawaziri pia walioteuliwa, kwa sababu bila sisi wananchi kuunga mkono, maana yake ni kwamba kuna mahali tutakuwa tunawakwamisha nani wenzetu.
Matarajio yangu yale ya rais hapa kazi, lile baraza ni la kazi. Kwa hiyo nampa pongezi
Kwamba mawaziri wafanye kazi, wajue kasi ya Mheshimiwa Rais ni ipi. Maana yake wengi wao walikuwa hawajui kasi ya Mheshimiwa Rais ni ipi. Kwa hiyo wakienda na kasi ya Mheshimiwa Rais, nadhani kila kitu kitaenda sawa sawa na nchi tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana.
Jumla ya mawaziri 23 na naibu mawaziri 23 wametangazwa, ambapo kati yao kuna wabunge wateule wawili ambao ni Leonard Chamuriho anakuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi na Dr. Dorothy Gwajima anakuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Darlene Saidi, TBC, Kioo.